Wateja. Kwa hiyo nikawa nasema jana nilikuwa CRDB, leo niko kwenu, kesho nakwenda benki ya Posta. Ili mradi tu niwahi ule muda wenu bila kuwakwaza na taratibu zenu. Sasa ndugu zangu, nimewaeleza haya yote mafanikio ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita kwa lengo kuu moja. Nadhani watumishi wote mnaelewa sasa zoezi lililoko mbele yetu, si ndio? Ni zoezi gani? Hivyo nitoe rai yangu, wote tujitokeze tukajiandikisha. Na naomba nitoe elimu kidogo. Watu wengi wanachanganya. Mwezi wa 9 kulikuwa na zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lile daftari lilikuwa linasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa ambayo inachagua, ambao tunaenda kuwachagua ni Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Lile daftari ndugu zangu linatumika mwakani. Lilikuwa linaboresha wale ambao wamehama, taarifa zao zinaboreshwa, na wale wapya wenye miaka 18 au wanatarajia kuwa na miaka 18 mwakani walikuwa wanaingizwa kwenye ile daftari tayari kwa uchaguzi wa mwakani. Watu wengi wanachanganya. Daftari tulionao sasa hizi ni daftari la orodha ya wakazi, yaani mkazi eneo unalokaa, mtaa unaokaa. Hili daftari lenyewe linasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, linakwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ni madaftari mawili tofauti. Ndio maana tunakuja kutoa elimu hii muweze kuelewa. Wengine wanasema nilishajiandikisha kwenye ile daftari lililopita la kudumu, hili siwezi kujiandikisha. Jamani ndugu zangu, usipojiandikisha kwenye daftari hili utapoteza haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi wako kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako.